Karibu katika episode ya 10 na ya mwisho recap yetu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe unaweza kufanya hivyo mapema, lakini kama hujitazama sehemu ya 9 basi unaweza kugusa pop up inayotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Tulipokuwa tumeishia ni mara baada ya kushuhudia kwamba baba yake na Mwamba Lee aliweza kupoteza maisha hospitalini ikiwa mwanae alikuwa katika umbile la mwamba anayefahamika kama Taiwan, na Taiwan Original alionekana kuwa ni mwenye huzuni zaidi kuliko hata Lee mwenyewe ambaye ni baba yake mzazi. Akatoweka haraka sana katika eneo hilo na moja kwa moja kwenda kumtafuta mwamba anayefahamika kama John Tai, kwani ndiye aliweza kusababisha kifo cha baba yake. Mlinzi mkuu wa mwamba Taiwan aliweza kumfikishia baba yake na Wang taarifa ya kwamba mwamba ameweza kufanya mauaji kwa maana yule John Tai mtoto wa mama wa kambo. Akamwagiza kwamba amkamate John Tai kabla hata polisi hawajaweza kuchukua hatua zozote za kisheria na haraka sana amfungie katika maeneo ya siri sana. Mama wa kambo katika jumba la kifahari akiwa amezungukwa na wafanyakazi kibao aliendelea kupiga kinanda pasipo kujua kwamba mwanaye ameweza kufanya mauaji kwa babake na mwamba Lee. Hata hivyo aliweza kumshtukia mwanaye akiwa amerudi, mikono yake ikiwa imetapakaa damu. Mama hakuuliza kabisa ni nini ambacho mwanaye ameweza kukifanya, lakini alimwambia kwamba unatakiwa kujificha mpaka polisi wasiweze kukufikia popote ulipo. Mwamba Lee moja kwa moja mpaka katika jumba la kifahari, moja kwa moja akatimba mpaka katika kile chumba anachofahamika mwamba Taiwan anaishi. Alipofika katika chumba hiki hakuweza kabisa kumwona mtu, lakini mwamba alikuwa amejificha kwa sababu anajua alichoweza kukifanya. Mwamba Lee baada ya kumkosa mwamba John Tai, moja kwa moja akawa anatoka katika ile nyumba, lakini John Tai hakuwa ni mtu mwenye shukrani kabisa, kwani akataka kumuua mpaka huyu Lee, lakini kadri anapozidi kumfuatilia, mwisho wa siku ugomvi mzito ukawa umezuka. Katikati ya mapigano makali, mwamba Lee alikuwa na nguvu zaidi na kuweza kumzidi kabisa John Tai, lakini kabla hajaweza kumfanyia kitu chochote kibaya, babao akawa ameingia na hapa akamnyoshia bunduki John Tai na kumwambia kwamba kwa nini umeweza kufanya mauaji. Mwamba Lee akachukua simu yake na haraka sana anataka kuwapigia polisi, lakini mzee akasema kwamba chukueni simu yake na kisha mumpeleke katika chumba cha siri huyo mwamba Lee. Jibu ni kwamba mara baada ya mwamba Lee kuweza kukamatwa na kutolewa nje katika chumba hiki, mzee akaanza kumpongeza sana John Tai na kumwambia kwamba umefanya jambo zuri sana kumuua babake na huyu mwamba. Lakini ghafla tu John Tai akaonekana kabisa kuwa ni mwenye shukrani, kwani akamgeuzia silaha huyu mzee na kumwambia kwamba nitakwenda kukuua. Mzee akamwambia kwamba naomba uniue sasa hivi, lakini hii ikawa imeshinda kabisa, jamaa akashindwa kabisa kumuua huyu mzee. Nyumbani kwa kina Lee hali ilikuwa ni mbaya sana. Katika msiba familia nzima ilizidi kuomboleza, lakini wakati huo mwamba Lee ametima katika maeneo hayo haraka sana, dada yake akawa ametima na kuweza kumkaba huku akimwambia kwamba wewe ndio sababu ya kifo cha babangu. Hakuna anayejua kwamba huyu jamaa ndio Lee, wote wanajua kwamba huyu jamaa ni Taiwan, mtoto wa familia ya kitajiri, lakini wote wanaofahamu kuhusiana na ukweli wake ni yule mwamba Taiwan pamoja na bidada Jui pekee. Baada ya kuzika, moja kwa moja walikutana huku mwamba Taiwan pamoja na Lee, lakini Lee akawa anaulizwa swali, je, ungependa kurudi katika maisha yako ya maskini? Lakini mwamba Taiwan akamjibia kwa kusema kwamba ni maamuzi yako kuchagua wapi ambapo unataka kuishi. Lakini Lee kwa upande wake akasema kwamba sina chaguo lolote lile, nahitaji wewe Taiwan uweze kunichagulia ni wapi ambapo nastahili kuishi. Lakini Taiwan akasema kwamba siko tayari hata mimi kurudi katika nyumba ile, kwani nimeweza kugundua kwamba ile si familia yangu. Nimekuja kugundua kwamba babangu alifariki miaka 20 iliyopita na aliyekuwa ameweza kumuua ni huyu ambaye namuita sasa hivi baba yangu. Mwamba Lee akachagua kubaki katika maisha ya kitajiri. Kila alichokuwa kikifanya alikuwa akikumbuka matumaini mema kabisa ya familia yake na kuiwezesha familia yake, kwani imeweza kupelekea hadi kifo cha baba yake. Moja kwa moja akawa anafanya kazi sana, na hii ikasababisha kampuni hii kuweza kukua sana. Alizidi kuboresha uhusiano kati ya kampuni yao pamoja na kampuni nyingine nyingi sana, lakini pia akawa amemwalika baba yake katika eneo moja hivi la mgahawa. Hapo akiwa anapata chakula akazidi kushangaa tunakuona kwamba mwanae amebadilika sana tabia. Wakati wanarejea nyumbani akiwa yeye pamoja na mlinzi wake, kwa bahati mbaya sana akamwona yule Taiwan Original akiwa anaonewa sana katika mitaa. Kuna watu walikuwa wakimshambulia. Walipoweza kushuka katika eneo hilo na kuweza kumsaidia, lakini wale wahalifu walikuwa wakimshambulia waliweza kutoweka katika eneo hilo. Baada ya kuulizwa mwamba kwa muda mrefu sana, akakiri wazi kwamba baadhi ya watu ni kama anawajua hivi, kitu ambacho kilimsababisha mwamba Lee kuanza kuwa na mashaka na baba yake kwa kuhisi kwamba huenda babake yuko nyuma ya pazia, kwani anahitaji kumteka huyu mtoto wake. Mwamba Lee aliporudi kule ofisini, moja kwa moja akaenda katika ofisi ya baba yake na kuanza kufanya ukaguzi, na hapa alikuja kugundua kwamba kuna mafaili kadhaa ambayo yanaonyesha kwamba watu wote walikuwa wakijua siri ya kwamba jamaa aliweza kutumia kijiko cha dhahabu na kubadili hatima yake, walikuwa wakiuliwa mmoja baada ya mwingine. Hivyo hata huyu mwamba ambaye anafahamika kama Taiwan Original, kwa sababu ameshakwisha kuijua hatima yake, basi moja kwa moja anatakiwa kuuliwa. Kwa hiyo wakawa na mashaka zaidi na baba yake. Wakapokea ujumbe kwamba anatakiwa kukutana naye katika maeneo fulani hivi asili sana, kisha akawa ametimba katika maeneo hayo, na ni kweli kabisa waliweza kumkuta mzee katika maeneo haya ya majumba ambayo hayatumiki. Na walipomkuta tu wakamuita kwa jina lake kabisa Yonhan, naye mzee akamuita huyu Taiwan kwa kumuita kwamba Lee. Hii ikawa ni ishara ya kwamba kila mtu ameweza kugundua siri ya mwenzake kwamba huyu ameweza kubadilisha hatima na huyu ameweza kubadili hatima ya mwingine. Kumbe walikuwa wanazugana tu. Swali halikuwa ni kwamba unajua juu yangu ama hujui juu yangu. Swali lilikuwa ni moja tu ambalo Mwamba Lee alikwenda kuuliza, ni kwa nini unawatendea watu ubaya wote ambao wanakuzunguka? Lakini mzee akajitapa kwa kusema kwamba nilikuwa nikiutafuta utajiri na nigundua kwamba utajiri ni Mungu. Hata baba yake na bibie Jui naye alipoingia katika njia yangu, mimi ndio nilikwenda kumwangamiza. Kila mtu ambaye alikufa katika kifo cha utata, mimi ndio nilikuwa nimehusika, kwani alikuwa ameweza kugundua siri yangu. Mwamba Lee akamtukana huyu mzee kwa kumwambia kwamba wewe ni shetani, lakini naye mzee akamwambia kwamba na wewe pia ni shetani, kwani umeweza kubadilisha hatima yako kutoka umaskini kuja utajiri, lakini mbaya zaidi ni kwamba umesababisha kifo cha babako mzazi. Mwamba Lee akacheka na kusema kwamba unajua kwamba nimeweza kushtaki na tayari nimewalika mapolisi katika eneo hili, utakwenda kukamatwa. Dakika hiyo hiyo mapolisi wakawa wametimba katika Eneo hilo pasipo kujua kwamba mapolisi walikuwa wakimheshimu sana huyu mzee. Ghafla tu kama amemgeukia mwamba Taiwan, hapa akaanza kumkimbiza, ikabidi jamaa kukimbia sana yani. Ghafla tu kesi kama imebadilika kwamba aliyeweza kumuua babake na Lee ni mwamba anayefahamika kama Taiwan. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mwamba Wang aliweza kumgeuzia kesi huyu mtoto wake. Baadaye mwamba Taiwan akapata taarifa nzima kuhusiana na kesi ambayo inamsumbua mwamba Lee katika mitaa. Ikabidi moja kwa moja kunyosha mpaka katika ile jumba lao la hali alikokuwa akiishi kabla, lakini hapa walinzi wakawa wanamzuia. Lakini mwisho wa siku akawa amefanikiwa kuingia ndani, na hapa alimkuta mzee Wang na kumlaumu sana kwa kumwambia kwamba najua kila ulichokuwa ukifanya katika maisha yako. Naye mzee akamwambia kwamba najua kwamba umechagua kuwa maskini, wewe ni mpumbavu wa mwisho. Lakini Taiwan akamwambia kwamba ni bora nikawa maskini wa kutupwa, lakini siwezi kuwa tajiri kwa mauaji. Upande wa pili, bidada Seonjin moja kwa moja akamfuata bidada Jui na kumwambia kwamba anatakiwa kumshauri Taiwan kujibadilisha na kurudi kwa Lee wa kweli, kwani endapo akaendelea kubakia katika nafasi ile atakwenda kuuawa hivi karibuni. Mwamba akiwa anatafutwa kweli kweli, kila wakati yuko katika maficho, na maanisha hapa Lee wa kweli. Leo alikuwa ametimba katika nyumba yao aliweza kuzaliwa, na hapa akashangaa kwamba mwanamke huyu akaendelea kumwandalia chakula. Akamuuliza kwamba kwa nini unaniandalia chakula ukiwa unajua kwamba mimi ni mtuhumiwa? Huyu mama akamwambia kwamba najua kwamba hukuweza kufanya jambo hilo baya. Jamaa akajisikia vibaya sana kuyasikia maneno hayo, lakini akawa anawaza kwamba pasipo kujibadili yeye hatima yake, huenda siku ya leo angekuwa anapata chakula pamoja na baba yake mzazi. Na kwa kutumia kijiko chake cha dhahabu aliweza kula chakula katika nyumba ile. Alipokula tu kile chakula akaweza kupata kumbukumbu zote zinazomuonesha Hyundong, yule mzee wake ambaye anafahamika kama Wang. Na hapa akajua wapi atakwenda kuanzia ili kuanzisha hii kesi upya kabisa. Lakini wakati anaondoka akamkumbatia huyu mama na kumwambia kuwa kwa heri mama. Mama aliweza kukumbatiwa na huyu mtoto wake, ghafla tu aliweza kuhisi hisia tofauti sana. Mama alikimbia mpaka mahali ambako kulikuwa kuna CCTV zilizokuwa zinaonyesha mauaji ambayo yaliweza kufanyika kipindi cha nyuma kidogo, yakamuonesha mwamba Wang alipokuwa akimuua na babake mwamba Taiwan. Kila mmoja alivyokuwa amechukia sana kuyaona matukio haya. Mwisho wa siku jamaa anayefahamika kama Lee akatimba katika nyumba ya asili sana ambayo anamiliki mzee Wang, na hapa alishangaa sana kuweza kumkuta hapa ndani. Akamwambia, nimejua siri zako zote na nimejua kwamba unamiliki kiwango kikubwa sana cha pesa katika benki ya Uswisi, nchi ambayo ina udhibiti mkali sana wa pesa. Pindi mtu anapoweza kuzihifadhi kule, hakuna mtu anayeweza kuzichukua kinyume na utaratibu. Na akamcheka sana huyu mzee kwa kumwambia kwamba umesahau sheria za hiki kisupuni, eh? Ni kwamba supuni yako isitumiwe na mtu mwingine yeyote, kwani ikitumiwa na mtu mwingine kumbukumbu za kwako zote zinahamia kwa huyo mtu. Kwa hiyo ni kwamba nimeweza kutumia supuni yako na nakumbuka kila kitu unachokikumbuka wewe. Na akaongezea kwa kusema kwamba kila unachokikumbuka na kila kumbukumbu iliyo katika akili yako ndivyo ilivyo katika akili yangu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba najua kila siri ulionayo. Ni vyema tu kujisalimisha polisi ili kuweza kuepuka haya yote. Huku mtaani bibi Jui ana ushahidi wote unaomuonesha kwamba huyu mzee alikuwa ameenda kumuua baba yake mzazi. Moja kwa moja kama ameutuma ule ushahidi katika vyombo vya habari, na hapa kila mtu alibaki kushangazwa kwa kumuona kwamba tajiri Wang ndiye aliweza kusababisha mauaji ya babake na bidada Jui. Lakini huku katika upande wa pili mzee Wang aliendelea kumkaba sana mwamba Lee huku akitaka kumwangamiza kabisa, na pumzi ikaendelea kumkata, lakini ghafla tu mwamba akapata nguvu na kuweza kumshambulia sana mzee huyu. Kabla hajaweza kumwangamiza akawa amefika mwamba Taiwan na kumzuia kufanya mauaji, kumwambia kwamba endapo kafanya hivyo utaingia katika kesi kubwa sana. Lakini wakati huo huo mzee ameweza kusaidiwa, yeye akaweza kulipa kisasi kwa kuweza kumshambulia Taiwan wa kweli, na Taiwan akaanguka chini. Wakati Lee anaendelea kuhangaika na mwamba Taiwan hapa chini, ghafla tu yule mwanamke ambaye ni mama wa kambo akawa anaingia katika maeneo hayo akiwa ameambatana na polisi, akimwambia kwamba unatakiwa kuishia katika mikono ya polisi kwa uovu wote ulioweza kufanya. Kesho yake bidada Jui alifurahi sana kumuona mwamba Lee na kusema kwamba tumekamilisha mpango wetu wa kuweza kumsweka jamaa ndani kutokana na maovu yote aliyoweza kuyafanya. Lakini huku polisi, wakati mwamba anaendelea kufanyia uchunguzi, akaagiza wafanyakazi wake kisirisiri na kuambia kwamba wanatakiwa kwenda kumwangamiza mwamba Lee. Basi mpango wake wa kuweza kuuawa ukaanza kufanywa kazi. Katika kinywaji chake aliwekewa sumu. Jamaa akawa anataka kunywa kinywaji hicho akiwa katika chumba chake, mfanyakazi wake amemletea. Mama wa kambo anapoingia katika chumba cha mwamba Taiwan, moja kwa moja akapiga makelele mengi sana. Hii ilikuwa inaashiria kwamba aliweza kuikuta hali mbaya sana. Huko moja kwa moja jamaa akawa amepakiwa katika ambulance na moja kwa moja akawa anapelekwa katika maeneo ya hospitali. Lakini mbaya zaidi, bidada Jui aliweza kufika katika maeneo hayo alikuwa amechelewa sana, kwani aliweza kufumba kwamba mwamba alikuwa ameweza kupoteza maisha. Na katika dunia akabakia yule Taiwan original akiwa amempoteza kabisa mwamba Lee. Urafiki wake kati yake na bidada Jui ukawa umekuwa sana, lakini kila alipokuwa akijaribu kumtongoza bidada Jui alizidi kumkatalia na kumwambia kwamba utabakia kuwa rafiki yangu daima. Siku ya leo mwamba Taiwan alimuita bidada katika maeneo fulani vya mgahawa na kumwambia kwamba atakwenda kustopisha zoezi la uuzaji vijiko vya kuhamisha hatima, kwani vimeweza kupelekea kifo cha rafiki yake kipenzi anayefahamika kama Lee, lakini pia hata maisha ya baba yake yaliweza kupotezwa katika mikono ya hichi kijiko cha dhahabu. Bidada Jui akiwa amepoteza kabisa matumaini na moyo wake ukiwa umepondwa pondwa sana, akaapa kwamba hatuweza kumpenda mwanaume yeyote yule. Lakini leo katika simu yake aliweza kupokea ujumbe ukimsia kwamba anatakiwa kuingia katika maeneo fulani ya beach, kwani kuna mtu muhimu anatakiwa kukutana naye. Lakini ajabu ni kwamba alipofika katika hayo maeneo ya beach akashangazwa sana na kuweza kumkuta mwamba anayefahamika kama Lee. Huyu Mtu si alikuwa amekufa. Sasa ukweli ulikuwa hivi, siku ambayo jamaa alikuwa ameletewa juisi, kuna jamaa mmoja anafahamika kama Mr. Han alikuwa amekuja katika nyumba hii na alikuwa ni miongoni mwa watu walioweza kutumia kijiko cha dhahabu, na lengo lake kubwa ilikuwa ni kuweza kubadilisha hatima ya huyu mwamba anayefahamika kama Taiwan katika nyumba hii la kitajiri, lengo aweze kuwa yeye tajiri. Lakini baada ya kutumia kile kijiko, moja kwa moja akawa anaingia katika kile chumba ambacho alikuwa amepelekewa juisi. Kwa aliyekuwa amekunywa juisi pale hakuwa Mr. Lee, bali alikuwa ni Mr. Han ambaye aliweza kunywa ile juisi na moja kwa moja akawa amepoteza maisha yake. Na mwamba Lee anayefahamika kama Mr. Han kwa sasa amekutana na bibi Jui, hakumbuki kabisa chochote kilichoweza kutokea katika maisha yake na hajui kabisa kwamba huyu alishawahi kuwa mpenzi wake, bali bibi Jui ndo anajua kwamba huyu Mr. Han ndiyo mpenzi wake wa zamani. Na hatima ya movie yetu inakwenda kumalizikia kwamba bidada Jui akaamua kuanza kudeti na huyu Mr. Han, lakini Mr. Han hakumbuki chochote kuhusiana na jana yake. Lakini upande wa pili tunaweza kuonyeshwa kwamba yule bibi muuza vijiko, kutokana na ile oda aliyokuwa amepewa na mwamba anayefahamika kama Taiwan, basi moja kwa moja kwenda kustop ile biashara yake aliyokuwa akifanya. Lakini kwa sababu inafahamika katika mitaa kwamba mwamba Ali aliweza kupoteza maisha siku nyingi zilizopita, basi moja kwa moja bibie akakubali kuanza kudeti na huyu Mr. Han katika utambulisho huo huo, na huku ndani ya moyo wake akiweka siri kwamba Mr. Lee alishakufa kitambo kirefu, lakini yeye alikuwa akiishi naye na familia yake ikiamini hivyo. Mwisho wa siku, katika mwisho mzuri sana wa tamthilia yetu tunajifunza kwamba tunatakiwa kujikubali tulivyo, haijalishi hali gani tunazozipitia, tunatakiwa kupambana na kuhakikisha kwamba tunazifikia hatima zetu kwa njia halali. Na kwako mpenzi mtazamaji, unaweza kuifikia hatima yako kubwa zaidi kwa kutangaza nasi kupitia nambari za simu kama unaweza kuziona katika skrini yako. Kwa kutangaza biashara yako unaweza kuwa kutoka katika hali yako na kufikia hali kubwa zaidi unayoitegemea. Na kukumbusha tu kwamba katika likapu inayokwenda kuanza, tunakwenda kuanza na matangazo ya kibiashara kwa wale wote ambao wanahitaji kujitangaza nasi, yani kwa maana ya kwamba unataka kuwatangazia watu juu ya biashara unayoifanya, huduma unayoifanya, iwe ni mwimbaji, iwe ni mwigizaji, lakini iwe una duka lako la biashara, na kupa ofa ya kutangaza biashara yako kwa kipindi cha mwezi mzima katika chaneli yetu ya PVP Media Max. Na utakapokuja inbox, basi utapewa package nzima ya kuweza kujitangaza kwa kipindi cha mwezi mzima. Nikumbushe kwamba ni gharama nafuu sana na utakwenda kuenjoy kila wakati na kila series itakayotoka kwa kipindi cha mwezi huu, basi itakuwa na tangazo lako na kusababisha wateja wengi waweze kufuata.